Ubaya ubaya. Goli gani? Goli gani?
Wanakuambia kwenye msafara wa mamba na kenge nao wapo. Hapa yupo shabiki wa mnyama. Shabiki wa mnyama pengine ustazi. Nipo na ustazi. Ustazi, habari yako? Habari yako ustazi? Shabiki wa timu gani wewe?
Shabiki kindakindaki Simba. Simba baba lao.
Watani wako ina maana gani sasa?
Ina maana moja kwa moja mpaka sasa hivi na tulishaomba kabisa Mtibwa washinde au wadraw. Na tulishaomba sisi tumefanya maombi makubwa. Yaani ndio maana leo ni siku ya Idi, sikukuu, na sisi tumefanya maombi na maombi yetu
Hatimaye maombi yenu yamefanikiwa.
Yamefanikiwa kabisa moja kwa moja.
Vipi la kuambia wananchi sasa?
Wananchi wajiandae kudondoka, sisi tunakaa kileleni pale.
Mnakaa kileleni.
Yeah.
Mnaongoza ligi mkiwa ndani.
Ndio mule mule tunapofanya mambo makubwa.
Asante, asante. Nipo na mwananchi hapa. Mwananchi, habari yako? Habari yako?
Sogea hapa.
Okay, mechi ya leo mmepoteza, pengine hii ina maana gani kwenu?
Haina shida, haina shida, tumekubali kwa sababu mechi na maamuzi yote. Malizana na wananchi, njoo kwa Mtibwa Sugar hapa. Kwa Mtibwa Sugar hapa.
Mechi ya pili mnaangusha point. Shida nini kwenye timu yetu?
Tunapata ushindi kwenye mechi inayofuata. Pata ushindi. Njoo kwa Mtibwa Sugar hapa. Njoo kwa Mtibwa hapa, njoo hapa kwa Mtibwa.
Wale wana sukari Mtibwa Sugar, pengine wao kwa upande wao wanasemaje? Habari yako brother?
Salama salama.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Yasini aka Mapambo cha Uchungu.
Kutokea wapi?
Kutokea Morogoro, Morogoro.
Kutokea Morogoro.
Morogoro mjini, Morogoro town.
Mechi mkiwa nyumbani Jamhuri mnapata sare ya bao 1-1 na Dar es Salaam Young Africans. Pengine jambo hili lina maana gani kwenu?
Blaza, mechi ambayo inakutanisha Yanga na Mtibwa ni mechi ambayo haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Yaani inaweza ikasuluhu ama Mtibwa ama Yanga afungwe. Hivyo blaza, kwa Mtibwa ni timu kubwa toka kipindi hicho. Sisi tumefurahi, sisi sare kwetu ni kama tumepata ushindi. Tumefurahi sana, tumecheza katika nje ya mkoa wetu, lakini tumepata ushindi. Tumefurahi sana.